Fungua, oh, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Karibu ufahamu upekee wa ghorofa refu kuliko yote duniani. Mimi ni Salma Hamim. Kibongobongo, suala la majengo marefu zaidi yanakadiriwa kuishia ghorofa 35 mpaka 40, lakini unaambiwa ghorofa refu kuliko yote liitwalo Burj Khalifa lililopo Dubai lina mambo mengi yenye tofauti na maghorofa mengine duniani. Ghorofa hili limesheheni hoteli za kifahari, yani Armani Hotels, zenye hadhi ya nyota 5, nyumba za kupanga, vyumba maalum vya mawasiliano na maeneo maalum ya kitalii ambayo watu hupanda na kuweza kuona jua linapoanzia kuchomoza. Haya ni baadhi ya mambo yanayolitofautisha ghorofa hilo na maghorofa mengine duniani. Ni jengo refu kuliko yote. Lina mita 829. Kabla ya hapo, jengo refu kuliko yote lilikuwa ni la mnara wa kurusha mawasiliano ya televisheni liitwalo Cable TV Mast lililopo Marekani, ambalo lina urefu wa mita 628.8. Ni jengo refu lisilokuwa na sapoti ya waya kutoka upande wowote. Awali jengo la aina hiyo ilikuwa ni CN Tower lenye urefu wa mita 553.3. Lina ghorofa 163. Kabla ya hilo, jengo lililokuwa na ghorofa nyingi zaidi lilikuwa ni World Trade Center la Marekani ambalo lilikuwa na ghorofa 110. Ni jengo lenye klabu iliyopo juu zaidi ambayo ipo ghorofa ya 114. Lina mgahawa uliopo juu kuliko yote duniani, ghorofa ya 122. Maghorofa mengine marefu duniani ni pamoja na Shanghai Tower lipo Shanghai, China, lina urefu wa mita 632, ghorofa 128. Jingine ni Makkah Royal Clock Tower lipo Maka, Saudi Arabia, lina urefu wa mita 601, ghorofa 120. Na la mwisho ni Ping An Finance Center lililopo Shenzhen, China, lenye urefu wa mita 599.1, ghorofa 115. Wahenga walisema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Na hii ni sehemu ya 4. Baada ya kijana mmoja aliitwa Wilbert alipohamia chuo kikuu cha Dar es Salaam akitokea chuo kikuu cha Michigan State huku Marekani. Alihamia katika chuo hicho baada ya hali ya hewa ya Marekani kumshinda, kwani alikuwa mgonjwa wa pumu tangu utoto wake. Hali ilizidi kuwa mbaya akiwa nchini Marekani, na uchunguzi ulipofanywa iligundulika kuwa vumbi la aina fulani lililokuwepo Marekani ndilo lililomsababishia matatizo hayo. Hivyo uongozi wa chuo hicho ulilazimika kumrudisha nyumbani Tanzania haraka. Baada ya kurudishwa, alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako aliendelea na masomo yake ya sheria. Akiwa mwaka wa mwisho katika masomo yake ndipo alipokutana na Isabella na wakatokea kuwa marafiki wakubwa sana. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.